Naam, habari za saa hizi wapendwa wanafunzi wangu, kwa kimya cha muda mrefu sana naomba radhi ndugu zangu kwa kutokana na majukumu ya kidunia, ila leo nimepata wasaa wa kuja porini na nimeona si haba kupita bila ya kuachia na kurekodi kijisomo ili na nyinyi mupate faida mbalimbali. Naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na naomba radhi kwa kutokana na mimi binadamu, na binadamu tumeumbiwa katika sifa mbili, kusahau na kukosea. Pindi mmoja wenu atakaposahau inabidi akumbushwe, na pindi mmoja wenu atakaposahau inabidi arekebishwe na akumbushwe, pamoja tu na wasaha wa kidini tunazoziamini. Ndugu, mimi nimekuja na ni mmoja wa walimu na nimeona si haba kuona dunia, kuona binadamu wenye huruma wanapotea, na mimi nipo najua dawa mbili tatu nisiwasaidie wenzangu. Naamua kutoa darasa hili na mafunzo haya ili mradi kujitatulia wewe mwenyewe matatizo huko ulipo pasipo tabibu wa aina yoyote. Kwa anayehitaji hafanye, na kwa asiyekuwa anahitaji basi asifanye, na yoyote ambaye mwenye imani afanye, na asiyekuwa na imani anaona shirki basi asifanye, na wala kusikiliza asisikilize. Sawa sawa, eh? Kwa sababu amini unachokiamini ndicho kitakachokupeleka kwenye mtihani na masahihisho yaliyokuwa sahihi. Leo Babu Bidabida Online TV, kama we ni wa kwanza kupata masomo haya na kuliona somo hili, rudi nyuma, kuna masomo mengi sana umeyapita zaidi ya 50. Na usisahau kusubscribe, kubonyeza kitufe hicho chekundu kilichopo chini ya video yako hii mkono wa kulia, na kubonyeza kikengele kitakachojitokeza hapo ili hali uwe wa kwanza na kujisajili na masomo yangu, na upate uwe wa kwanza kupata video zangu kila nitakavyokuwa nazitoa. Mti huu kwa jina unaitwa mlipu, mlipu wa mambo, mlipuka, mlipu wa dunia. Jina hili si geni kwa watu mafundi na kwa watu wa pwani wanayejua miti, pia si geni kwa watu wa Tanga. Mti huu unafahamika sana na unajulikana sana. Jina hili litakuwa geni kwa watu wa bara na watu wa nje ya nchi, na ndio maana nimeamua nirekodi somo, si tu kuleta bra bra. Huu mti sifa yake kama unavyoona na maua yake haya hapa, na hii ipo kama bumaiki. Majani yake huwa ni smooth sana, ni maraini na nyuma yanakuwa kama yamepauka. Na mti huu sifa yake unatambaa chini, sio unasimama, hapana. Huu unatambaa kama hapo unavyouona. Mti huu una kazi nyingi sana. Kwanza tukianza mizizi ya mti huu. Mizizi ya mti huu ndiyo inayotumika kuombea kazi, ajira, sehemu na kuombea kitu chochote kupata on time vile unavyohitaji wewe. Njoo katika mti huu, mtangulize Mwenyezi Mungu na tanguliza imani ya Allah, tanguliza imani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na mbele yako, ndiyo utafanikiwa katika kila jambo. Miti, na nikupeni siri ya dawa za mitishamba. Dawa za mitishamba zinaendana na imani. Unaweza ukachukua mti wowote, unajua huu unatibu tumbo, lakini ukampa mtu kwa imani na akaupokea, ukaenda kumtibu maradhi mbali mbali. Sasa basi tuzungumzie kuhusu kwenye mvuto. Mti huu unatumika vipi mzizi wake kwenye mvuto? Chukua mzizi wa mti huu, menya kidogo kipande chake, tumia kutafuna pindi pale unavyonuia kwenda kumwomba mtu fedha, awe ndugu, jamaa, rafiki, jirani, yoyote, au kwenye kesi nuia, choma, au unaweza kutafuna. Mwenyezi Mungu, natafuna mti huu, ninachohitaji mimi hivi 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 huku ninakoenda. Basi vile ulivyonuia ndo vile takavyokuwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona maajabu yake. Mzizi wa mti huu pindi kipande chake utakapokiweka kwenye biashara yako au kwenye draw yako unayotunzia pesa, basi inavuta hela na inavuta pesa kwa kasi kubwa sana. Na endapo utakapochukua mzizi huo ukaenda kumfata mtu ambaye unayemdai, basi hakika atakulipa deni lako kwa kasi kubwa sana na utaona maajabu. Kwa wale wenye biashara za kukopesha, kwa wale wenye biashara ama wanaodai, basi tumieni mti huu. Kwa wale wanaohitaji kwenda kuomba kazi, basi tumieni mti huu. Mti huu ni mzuri sana sana sana, unaitwa mlipu, mlipu wa mambo. Sasa basi, ukija kwenye majani ya mti huu, ndio inayotumika kwenye dawa ya kuchoma kwa mvuto. Dawa hii endapo tu ikikamilika, Ndiyo utakayoipa jina itakaloitwa jina la mkolialiungu. Japokuwa jina la mkolialiungu ni miti mchanganyiko mingi, ni sawa kama makusanya, lakini leo hii tuzungumzie mkolialiungu baina ya mti wa mlipuka pamoja na jawi na ubani mashtaka. Lakini mkolialiungu ukitaka ikamilike, dawa hiyo inakusanya vitu vingi na dawa za mivuto asilimia yote unayoijua na usioijua, ina maana yote inakamilika pale tu ikikamilika. Kuna mafuta, kuna madawa fulani yanachanganyika, ndiyo inayoitwa kukamilika dawa ya mkolialiungu. Hiyo dawa ya mkolialiungu ni dawa bora na ni dawa yenye kuvuta wateja kwa kasi sana. Lakini leo niwape faida ya mti huu. Mti huu ukichanganya na jawi, nenda duka la madawa ya asili iliyokuwa karibu na wewe, nenda kaseme nipatie jawi au ubani uvumba na ubani mashtaka, uje kumshtakia Mwenyezi Mungu. Hata ukinunua roborobo, changanya pamoja na ujazo wa majani haya, twanga pamoja, anika, yakishakauka tumia kuchoma kwenye biashara yako kila siku asubuhi. Hakika utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Choma kwa manuizi ya kuita wateja. Pia vile vile, endapo utakapokuwa unahitaji kusafisha nyumba, basi chukua majani ya mti huu, ponda ponda, tia kwenye maji, tumia kudekia kwenye biashara au kwenye nyumba yako. Hakika utaona maajabu makubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu. Mti huu una kazi kubwa mno, ila leo nieleze kwenye biashara, nieleze kwenye mivuto. Mpaka hapa tushajifunza faida mbalimbali. Kwanza tumejifunza faida mbili kwa wale wenye kukopesha madeni ama wenye kukopesha vitu, mfano asilimali, vyombo ama nguo wanakopesha, ama ni wale wenye biashara za kutembeza. Tumejifunza jinsi gani ya kutumia mti huu. Pia vile vile tumejifunza kwa wale wanaume wachungu, kama una mume au una mke ambaye anakusumbua na hataki kukukubalia haja yako, basi tumia mti huu. Endapo una ndugu unahitaji ukamkope ama ukamuombe pesa ya msingi alafu yeye hataki, basi tumia mti huu, utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Endapo wewe una kesi mbalimbali ambayo kesi hiyo iko mahakamani, iko kituoni na kusumbua, ama kuna kikao alafu unahitaji wewe usikilizwe kwenye ofisi, unahitaji wewe usikilizwe, basi tumia mti huu kwa kutafuna. Mti huu una kazi kubwa sana, mizizi yake pamoja na majani yake kiujumla. Kamba yake inatumika kwenye kusukia ama kwenye wenyewe wanaita kusukia nyungo. Nyungo tayari kishakamilika inasukwa na mti huu pia baina. Kwa hiyo ina kazi nyingi sana, lila kwa leo tuishie hapa na niseme asante, na kama we ni mwanafunzi wangu basi usisahau kunifollow zaidi na zaidi na zaidi, kwani nimeanzisha grupu la malipo litakalo hususan kabisa kujadili na kusaidiana matatizo mbalimbali na kuwafunza zaidi na zaidi kwa vitendo. Grupu hilo utalipia shilingi 5,000 na kila mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000 ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu. Ni Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Napatikana Tanzania, Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge, kwa namba za simu zifuatazo 0692008383. Kwa mliokuwa nje ya nchi, anza na kodi jumlisha 255 06 jumlisha 255 692 00 83 83. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.